Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha Uchumi na Biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunashauriana, tunapeana taarifa. Leo tunazungumzia masuala ya fedha na tunazungumzia upatikanaji wa fedha za uwekezaji kutoka mitandaoni. Upatikanaji wa fedha za uwekezaji kutoka mitandaoni, na tumeipa jina refu kwa kukosa jina la Kiswahili la hicho kitu kinaitwa crowdfunding. Wale ambao wanafahamu swala hili linaitwa crowdfunding, na tuna mtaalamu wetu hapa, kijana kabisa, atajitambulisha yeye ni nani, alafu tutajua kwa nini yeye ndiye wa kujadili naye. Bwana Mwasapi, karibu sana.
Yes. Asante.
Jitambulishe vizuri, majina, ulipo, unafanya nini na kwa nini swala la crowdfunding, kwa kukosa neno la Kiingereza kusema uwekezaji kwa njia ya mtandao, tutufahamu.
Mimi naitwa kwa majina mawili ni Mwasapi Kiongosi, ni ndo naendesha huu mradi wa Wezesha Sasa ambao uko ndani ya kampuni yetu ya Defix Company Limited. Sisi Defix Company Limited ni sehemu ya DTBI, Dar Teknohama Business Incubator, ambao ni program iko chini ya COSTECH, ambao COSTECH ni mamlaka ya sayansi na teknolojia Tanzania, iko chini ya serikali, ni tume.
Tume ya Sayansi na Teknolojia.
Yes, ni tume. Kwa hiyo tuko pale ni sehemu ya biashara nyingine au kampuni nyingine ndogo ndogo za vijana za teknolojia ambao zinalelewa niseme na hiyo tume ya sayansi na teknolojia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutoka tunatamiwa.
Mnatamiwa kusema kweli kwa kutumia neno ni kiatamizi, kile ni kiatamizi kwa maana incubator.
Yes, tunasema hicho. Yes, sasa sisi tuko
Tunatumia Kiswahili sanifu. Yuko mtu hapa anaitwa Mwalimu Lupogo. Anafahamu Kiswahili vizuri. Kwa hiyo ukimwambia sema hapana, hicho ni kiatamizi kwa maana ya incubator.
kiatamizi, yes. Kwa sisi tunatamiwa pale, ndio.
Safi.
Tuko pale DTBI. Kwa hiyo tumekuwa kwa mwaka wa 4 huu sasa nafikiri.
Ndio.
Yes, tulianza pale kwa kama kampuni, tuna product zetu baadhi, nyingine za vitu vingine ya tiketi, lakini sasa hivi nafikiri ambayo imetufanya tukakutana tuko hapa ni Wezesha Sasa.
Ya Wezesha Sasa. Na kwa maana ya watazamaji kusudi wazoelee, Chuo Kikuu Mzumbe tumefanya kongamano kubwa tu la kimataifa kuhusiana na hii mambo tunaita crowdfunding, namna ya kupata fedha kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya wajasiriamali, na tukawa na jopo pana likileta watu kutoka Cambridge, inaitwa Cambridge Center for Alternative Finance kutoka Uingereza, tukaleta wataalamu kutoka Norway, wataalamu kutoka Afrika Kusini na sehemu nyingine, na pale Mzumbe, na tukawa sasa katika jopo moja na huyu kijana, nikaona ni guru na ni vizuri madini alionayo kichwani basi tushare na Watanzania.
Yes.
Sasa niambie Mwasapi, hapa tunachozungumza ni namna ya kupata fedha zilizoko huko duniani, tunasema kwa njia ya mtandao, kwa kutumia hilo neno la crowdfunding. Tutasubiri labda baada ya muda watu watatuelewa vizuri, lakini watu wengi wangependa kujua hiyo ni nini, hizo fedha ziko wapi, zinapatikanaje? Nilikuwa na mzee mmoja hapo tukiwa tunazungumza mambo ya fedha, tukasema kuna fedha nyingi sana huko duniani, namna ya kuzileta huku kwenye biashara zetu, hiyo ndio issue.
Yeah. Ukiwa unazungumzia maana ya crowdfunding, kuna vitu vikubwa viwili mpaka sasa. Niseme vitatu.
Ndio.
Kuna fedha ndio inayohusika zaidi, alafu kuna sehemu mbili za mtu anayetoa na mtu anayepokea.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kulingana na mazingira mbalimbali au mahitaji au namna ya mtu wa kwanza anayetoa na huyu anayepokea, lakini hivyo ndio vitu vitatu vya msingi. Lakini kwa wenzetu, sababu neno crowdfunding limetoka kwa abroad huko sasa, kitu kikubwa ambacho kinaunganisha hii crowdfunding licha ya kuwa na fedha, mtoaji na mpokeaji, lakini kuna swala la internet ambao ni mtandao.
Ndio.
Yes.
Mtandao, ndio.
Kwa hiyo ni kitu muhimu kwa sababu ili neno crowd au watu wengi waweze kuchangia kitu kimoja, lazima waunganishwe, na namna rahisi ya kuunganisha watu ni mtandao.
Yeah. Kweli katika Afrika kwa pengine ni mambo tumekuwa tukifanya. Kuna dada yule kutoka India akasema Pakistan, samahani, ni mambo ambayo yamefanyika. Sasa tumekuja kukipa jina miaka hii ya 80 kwa sababu sasa kuweka huu mtandao kwa maana internet, eh?
Yes.
Kwa hiyo ndio kinachofanya crowdfunding, kwa maana crowdfunding, kwa maana hizi upatikanaji wa fedha kutoka mitandaoni kuwa crowdfunding.
Yes.
Yeah.
Kwa pengine umetoa mfano ambao ni mzuri zaidi. Kama kwa watu ambao tuko nyumbani hapa, najua tumechanga sana.
Ndio.
Kwani tunaendelea kuchanga kuhusu harusi, ndio. Kila mtu nafikiri mimi na michango mingi inaendelea. Kwa hiyo kuna michango ya harusi, tumefanya michango ya misiba mara kadhaa.
Ndio.
Kuna watu wanakuwa wanapata misiba, kuna midogo hata ile ya kitaifa, watu wanaguswa kutoka sehemu mbalimbali wanachangia.
Ndio. Bahati mbaya kwa mfano janga la Ukerewe hapa juzi.
Yes.
Ndio.
Na kuna michango pia ya matibabu, whether ni mtu mmoja mmoja anaumwa, Tukiwa shuleni au tukiwa kama kikundi.
Ndio.
Kwa hiyo yote hii ni michango, lakini mara nyingi inakuwa inaendelea kwa watu wa karibu tu.
Ndio.
Sasa hivi walau kuna WhatsApp na daftari, yes.
Msibani inapita ile daftari pale pale tunamalizana.
Hiyo ndo crowdfunding yetu sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu sasa inakuwa haihusishi watu wengi sana, ndio maana kwa wenzetu mtandao ulianza muda mrefu. Kwa hiyo wakaanza kutumia mtandao kufanya hiyo michango kwa muda mrefu kidogo.
Ndio.
Platform nyingi ambazo tunasema zimeanza crowdfunding, jukwaa
Platform kwa maana ya jukwaa. Ukiongea Kiingereza mimi nitakupa Kiswahili chake.
sawa,
Ukiendelea zaidi nitakuchaji. Karibu.
Asante. Kwa hiyo majukwaa mengi ya mitandaoni ambayo yanaendesha michango kwa nchi za nje, mfano Marekani ambako ndo ilianza haraka, ilianza tangu mwaka 2010. Kwa hiyo sisi hii ni 2018.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pengine tuko miaka 18, 17 nyuma niseme.
Nyuma.
Yes. Kwa hiyo sasa ukishakuwa una mchangiaji, mtu anayepewa hiyo pesa, halafu unasaidiwa na internet kufanikisha hilo swala zima, yani hiyo ndio crowdfunding.
Ndio.
Hilo ndio jukwaa sasa la mtandaoni.
Kwa duniani huko maana yake ya majukwaa makubwa tunazungumza kama Kickstarter, tunazungumza kile kama kina Indiegogo, tunazungumza ile GoFundMe.
Yes. Indiegogo, GoFundMe, ndio.
Ehe.
Kwa unakuta kwa wenzetu imekuwa ni kitu ambacho kimeshazoeleka, wamefika mbali kwa sababu ilianza taratibu, watu wakaelewa, wakajua kumbe namna ambavyo unachanga mchango wa harusi, namna ambavyo unaenda kwenye mchango wa msiba na vitu vingine, nikatumia mtandao.
Ndio.
Na kwa mtandao inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu nikiweka tu wazo langu au ombi langu la mchango sasa hivi, maana yake kila mtu mwenye anaweza kufikia mtandao anaweza akapata na akachanga wakati huo huo huo.
Ndio.
Na zaidi ni kwamba ile pesa inaonekana pale pale kwenye ile platform. Kwa inakuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko sasa hivi kwenye unaiona pale pale.
Ndio. Ndio. Miamala yote inaonekana. Tukizungumza katika muktadha wa kwetu hapa, sisi tuko kwenye magrupu 1001 ya WhatsApp. Bwana admin anashusha tu data pale. Sasa wewe kaongeza 50,000, kaongeza ngapi?
Anashusha pale. Yes. Yes.
Na kama una Excel safi inakuonyesha jumla pale, jumla pale, jumla pale.
Inakuwa jumla. Sasa kitu hicho hicho nafikiri pengine ni kama nilivyosema, sisi tulifanya mradi huo huo kuwa na jukwaa la mtandao la kuchangia ambao ni wezeshasasa.com.
Ndio.
Hata watu wanaweza wakaenda wakaingia wakaangalia .com.
Wezeshasasa.com. Ndio.
Ndio tulianza na michango ya kawaida ya vitu vya kusaidiana, watu wenye rambirambi za misiba, watu wanaoumwa na hata miradi mbalimbali ya kijamii.
Ndio. Ndio.
Kuna, nitoe tu mfano hivi, kuna wakati kulikuwa kuna watoto wako Muhimbili wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa magonjwa ya moyo.
Ndio.
Kwa hiyo watu walikuwa wanakwenda kwenye mtandao pale wanaona namna ya kuchangia, na kuna wakati hata ukisikia kwenye redio tu unaweza ukafahamu, kwa sababu ni namba unatuma pesa kwa kutoka Tigo Pesa au M-Pesa.
Ndio.
Lakini kisha ukishachangia tu pale pale kwenye mtandao jumla inaonekana, na wewe uliyechanga unaambiwa umechanga kiasi fulani kwa ajili ya mtu fulani.
Ndio.
Ukitaka kuona michango yote bonyeza hapa, unaona michango yote.
Ndio.
Kwa hiyo ule urahisi wa watu kuchangia kutoka popote walipo, urahisi wa wao kuona ripoti ya michango yote, na urahisi kwa yule mlengwa kupokea pesa yake, ndio unasababisha hili swala zima la crowdfunding liendelee kupewa chapuo ili wafikie watu wengi, kwa sababu
Na kitu kimoja katika muktadha wa uchumi na biashara na muktadha wa kuwekeza kwa kweli, hii tunaita kwa mfano wenzetu pale Cambridge sema alternative financing, ni kwamba kwa kweli hii ni njia mbadala ya kuibua, ya kupata miradi, kwa sababu tunajua huku kwenye mabenki, kwa heshima na taadhima, na mabenki yetu kiasi fulani wengi vijana wajasiriamali, hasa vijana na hasa ukienda vijana wanawake kwa mfano, kupata mtaji inakuwa ni tabu.
Yes.
Ile tunasema mali isiyohamishika kwa maana ya collateral ni tabu, tunaonekana kwamba riba inakuwa ni juu, matakwa haya ya karatasi nyingi mpaka niweze kupata mtaji unakuwa ni tabu. Kwa hiyo crowdfunding kwa kweli inaonekana kama ni njia mbadala nzuri, rafiki zaidi ya kupata hizo fedha. Kwa hiyo ni katika muktadha huu inabidi watu wetu hapa tuelewe. Kiuhalisia yani, tunafanyaje kusudi hiki kiwe ni chanzo madhubuti cha fedha za mitaji kwa wajasiriamali? Kipindi chetu ni uchumi na biashara, na mimi kati ya masomo nafundisha ni ujasiriamali na nazunguka kwa kweli kwa wajasiriamali mbalimbali. Tatizo linakuja hilo mtaji, mtaji, mtaji. Profesa, wanafunzi wangu nawaambia andikeni mpango wa biashara, wameandika mingi. Wananiambia mwalimu, tumeshaandika, fedha sasa za kwenda kutekeleza ziko wapi?
Lakini mpunga wanasema vijana mpunga, yeah.
Kumbe crowd mpunga mnaita hizo lugha zenu vijana. Na mwanafunzi wangu mmoja kwa kweli sasa hivi anataka kufanyia utafiti wake wa masters kwenye eneo hili hapa.
Yes. Itakuwa ni jambo zuri sana.
Na lengo kubwa ni kuona crowdfunding kihalisia katika mazingira ya Kitanzania. Achana na kina Kickstarter wa Marekani, achana na Indiegogo, GoFundMe tunajua. Lakini kwa hapa nyumbani inakuwaje? Na tunashirikiana wenzetu wa Chuo Kikuu cha Agder Norway, na bila shaka wenzetu wa Cambridge Center for Alternative Finance, na marafiki zetu wengine kina Mzumbe, kina Dr. Chao na wengine, kuona ni kwa vipi sasa tutafanya. Yuko marafiki zangu wengine Dr. Subi, naona watu wanapenda sana tafiti hizi, kuna mwingine anaitwa Daudi Pasco wanapenda. Sasa swala msingi, wewe uko kwenye uhalisia, sisi tuko bado kwenye nadharia, tunasoma vitabu. Sasa tuambie kiuhalisia, uwezekano upo au ni njozi?
Yeah, mi kwanza niwapongeze kwa sababu sisi tumeanza kuingia kwenye field, tumeingia, wanasema tumeingia uwanjani kwa imani, lakini ninyi pia mnasaidia kutafuta taarifa za kisayansi, data ambazo zitasaidia au zitatuongoza kufanya tunachokifanya.
Kichwa kichwa. Ndio.
Kwa nafikiria tukiendelea kufanya kazi kwa pamoja,
Ndio.
walau tutakuwa ni pioneer wazuri kwenye kusaidia vizazi vijavyo viendelee katika hili swala.
Aha. Ndio, sana shukuru.
Kitu kikubwa ambacho lazima tuamini ni kwamba biashara ndogo ndogo au wajasiriamali au hata watu wenye mawazo tu ya biashara, kuna ambayo ni yatapita na kuna mengine pengine yatakwama njiani kwa sababu nyingi, pengine ni za kibiashara tu au soko kubadilika.
Ndio. Ndio.
Tutakubaliana kwamba kuna biashara pia ni kitu changamoto sana.
Yeah.
Anayepata faida leo si lazima atakuwa baada ya miaka 10, pengine vitu vitabadilika kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna biashara ndogo ndogo nyingi zipo ambazo zinahitaji fedha tu, nyingine zinahitaji fedha na ujuzi, lakini fedha ni mojawapo.
Ndio.
Nakumbuka wakati sisi tukianza kufanya mradi wetu, tulisoma soma vitabu pia.
Ndio.
Tuliona kwa research nyingi ambazo zilifanyika Tanzania, kuna article alikuwa ameandika ni doctor au ni Professor Mjema wa Mlimani.
Profesa Mjema amekuwa IFM pale, amestaafu sasa hivi, lakini amekuwa chuo kikuu Mzumbe.
Professor Mjema ndio. Yes. Basi sijapata kumfahamu kwa sura, lakini nimesoma
Yupo, Godwin Mjema ni rafiki na ni kati ya mentors wangu, ni kati ya watu walionikuza kitaaluma.
yes. Nashukuru basi. Basi mimi niliwahi kupata katika tukiandaa sisi kama kampuni tulipitia madesa mengi mengi, likiwemo la Mjema, alikuwa amesema
Ehe, ndio. Na naelewa mlienda mpaka Afrika Kusini kujifunza haya mambo.
yes, tulifika mpaka kule.
Ndio.
Kwa hiyo 70% ya vijana wengi wanaingia kwenye ujasiriamali, na kuna wengine ni kwa ajili ya second income, lakini kuna watu ambao ndio kipato chao cha kujitegemeza ni hicho hicho.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama vijana hawa ambao wanaanza kwa mara ya kwanza, namna pekee ya wao kupata pesa za biashara ni aidha kutoka kwenye mfuko wao kama wakifanikiwa, au ndugu wa karibu au rafiki, lakini kwa institutions au taasisi za kifedha ambazo ni rasmi inakuwa ni changamoto sana.
Ndio. Ndio. Taasisi. Ndio. Ndio.
Sisi wenyewe nakumbuka hata tukianza kampuni yetu ya tiketi ambayo ndio ilikuwa chimbuko la kuzaliwa Wezesha Sasa, tulianza kwa pesa yetu ya mfukoni kwa sababu tulikuwa tunajishughulisha na mambo ya IT muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Kwa unachukua pesa kwenye kapu la kwanza unahamishia kapu la pili. Tulifanikiwa kwenda kwa taratibu sana, lakini kupitia COSTECH tulipewa grant, pesa ambayo hatutarudisha, tulipewa tu karibu takriban milioni 30.
Ndio. Ndio. COSTECH kwa maana tume ya sayansi na teknolojia pale.
Yes, ambayo ndo tunaatamiwa hapo.
Ndio.
Ya, ilitusaidia kufanya kazi zetu nyingi. Nakumbuka kupitia ile pesa ndio kwa mara ya kwanza tukatengeneza application ya simu, tukatengeneza website, tukapata fedha ambayo tukatengeneza tovuti, nashukuru sana.
Aha. Ndio. Tovuti application, bahati mbaya sijui Kiswahili chake, tuendelee.
Kitumizi inaitwa. Kitumizi.
Kitumizi.
Kwa hiyo tukatengeneza kitumizi, tukatengeneza tovuti, tukatengeneza t-shirt za kampuni yetu, tukapata pesa ya kufanya marketing online, kujitangaza kwenye mitandao, tukapata mpaka fedha ya kutupeleka South Africa kwenda kujifunza kwa kampuni nyingine za tiketi.
Ndio. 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 Kujitangaza kwenye mtandao. Ndio.
Yote hayo yasingewezekana kwa kutumia fedha yetu mfukoni kama zilikuwa hazitoshi.
Fedha zenu. Ndio. Ndio.
Na tunamshukuru Mungu, baada ya hapo kampuni ikaendelea na mpaka sasa iko hai, na kupitia Time Ticket tumepata opportunities nyingine nyingi sana, na hata kuanzisha hili jukwaa la watu kuchangia.
Ndio.
Kwa hiyo it works.
Yeah.
Sisi pia na partners wetu tumekuwa kufanya biashara ambazo zilifeli.
Ndio.
Tuliwahi kuwa na tunauza bisi pale Mwenge, tulimweka kijana wetu.
Aha, yes, kwa maana popcorn, ehe.
Hizi popcorn. Yes, watu wakawa wanauza, lakini
So, kwa hiyo mko kote, mko kuanzia IT mpaka popcorn.
tunajaribu ujasiriamali. Yes.
Kesho nitakuta kwenye maembe na maparachichi na nini.
Kuna sehemu tutakutana hautaamini.
Safi. Ehe, ndio.
Kwa hiyo ile
Kwa hiyo kwenye popcorn mkashindwa, alafu huko kwenye IT mkaweza.
biashara ya bisi ya tulifeli.
Kwa nini?
Ili mtu ambaye
Mlikula mtaji.
tulimweka kufanya kazi vizuri, na sisi pia pengine usimamizi, na pia alikimbia na ile mashine na kila kitu.
Ndio. I see. Ndio.
Kwa biashara ikawa imeisha kwa mtindo huo. Kwa hiyo nimeongea biashara zote mbili ambazo zimefaulu na zimefeli.
Ndio.
Hata kwenye IT tuna product ambazo tuliwahi kuziingiza sokoni kama Time Ticket zikafeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nataka kusemaje, vijana wote au watu wote ambao wanafanya biashara, zipo biashara ambazo zikafika mbali.
Ndio.
Kwa hiyo kuna haja ya sisi kulipokea kwa mikono miwili swala zima la kusaidia hao Vijana.
Ndio. Mm. Yeah, sawa.
Sasa namna rahisi kwa sasa hivi ndio hii ya tunasema alternative financing.
Mm. Sawa. Watu watataka kujua, inajua tunaelewa. Leo tukitangaza harusi hapa tunaelewa tutatangaza nini nini, tutakwenda pale kikao cha kwanza cha pili, fedha zitaanza kuja. Msiba hiyo inafahamika. Lakini hii ya mimi nije nichange fedha zangu kwa ajili ya biashara.
Yani na biashara, yeah.
Hebu tuambie labda kiujumla huko duniani inafanyikaje? Naelewa kina Kickstarter wanaofanya, Indiegogo wanaofanya, GoFundMe inavyofanya, tunaelewa. Lakini tueleze watazamaji wetu kusudi nao waweze kuelewa. Alafu tuone kwa hapa Tanzania itafanya kazi. Na katika lile jopo tulokuwa wakati ule, kati ya mambo tuliosema, haya mambo yanaonekana yanafanya kazi Marekani, yanafanya India, yanafanya Uingereza, yanafanyika hapa Afrika Kusini sana, yanafanyika Norway. Hapa Tanzania je, yanafanya kazi?
Kuna namna rahisi ya kufanya. Kuna vitu ambavyo ni vya kawaida. Sisi platform yetu tulivyoanzisha mwanzoni, kwa mwaka wote wa kwanza tulikuwa tunafanya ile aina ya kwanza tu ya crowdfunding.
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna aina niseme tatu kubwa na kuna ya nne ndogo inaanza kuibukia.
Ndio.
Aina ya kwanza ni ya basic donation, michango ya kawaida tu.
Mchango tu, ndio.
Alafu aina ya pili kuna tunasema
Ya, kama vile unatoa mtaji fulani kwamba ninakupa fedha alafu ninamiliki kisehemu cha ile biashara yako, eh?
equity financing, yes, ambayo yes, ambayo kwa biashara ambazo zimeorodheshwa kwenye soko la hisa ni kama unapata hisa, unapata sehemu ya ile biashara.
Ndio. Ndio.
Na namna ya tatu unapata tunasema reward based crowdfunding, ambayo mimi nayechangia kwenye biashara yako napata kiasi fulani kutoka kwenye hiyo biashara.
Yeah. Ndio. Ndio.
Namna nyingine ya nne ambayo ni nayo sasa hivi inaendelea kupata nafasi ni ile ya pre-order au pre-sale, kwamba mimi nikichanga pia napata bidhaa ambayo wewe unakwenda kuitengeneza.
Aha, ndio.
Hasa kama yes.
Kwa hiyo ni kama vile kabla hujatengeneza naanza kuinunua.
Sasa kwa mtu
Nimekutana na rafiki hapa amefanya hivyo. Kuna mtu katika hii duniani huko alikuwa anaanzisha jacket. Jacket ambalo ukiwa sehemu ya baridi linakupa joto, ukiwa sehemu ya joto linakupa baridi.
Baridi. Ah.
Akatupa kwenye platform haya au Indiegogo au Kickstarter, sikumbuki.
Ah.
Na kuna mtu namfahamu hapa Tanzania, maadamu hajanipa ruhusa sitamtaja. Akachangia akatoa $50 zake pale. Na anachosema kwa kweli alifurahi sana alivyoona ile product ime take off. Kwa sababu ni kama vile alinunua kabla haijazalishwa.
Ah. Kabla ya muda. Sawa. Kwa hiyo kwa ile aina ya kwanza ya watu ambao wanachangia tu inafanya vizuri kwenye mambo ya kijamii. Mimi kama wewe unaumwa au unahitaji fedha kwa ajili ya rambirambi, mtu anakuwa anachanga, anajua hategemei kitu chochote kurudi kwa kwake.
Ndio. Ndio. Aha.
Katika aina ya pili ya equity, kama wewe una biashara mfano ya milioni 10, maana yake mimi nikichanga milioni 1, unaweza ukasema kabisa kila anayechanga milioni 1 nampa sehemu labda 1% ya biashara ya kwangu.
Ndio. Ya biashara. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo faida au hasara ambazo zitakuwa zinapatikana kwenye biashara, na wewe inakuwa hiyo ndio sehemu yako.
Tutagawana, ndio.
Alafu aina ya tatu ile ya kupata reward based kama nilivyosema, maana yake mimi naweza nikawa naandika vitabu labda. Naweza nikasema kila atakayechangia labda 10,000, kitabu kitauzwa 20,000, nitampa kitabu kimoja.
Ndio.
Kwa sababu wakati mwingine hata watu wanaoandika vitabu, najua na wewe umeandika vingi, lakini nasema unaweza ukasema pengine kuchapisha vitabu ni milioni 10, lakini mfukoni una milioni 5.
Aha. Sana, sana.
Kwa hiyo unahitaji milioni 5.
Aha. Ndio.
Kwa hiyo ili uchapishe vitabu vingi inabidi upeleke oda kubwa, ndio huwa inakuwa hivyo.
Ndio. Ndio. Aha.
Kwa unaweza ukasema watakaolipia mwanzoni wanalipa 10,000 ambayo itakuwa ni nusu bei, ili wewe tu upate ule mtaji.
Nipate mtaji wa kuanzia.
Halafu ukishatengeneza vingi utakuja kupata faida, kwa sababu kuna wengine wataingia kwenye kundi la pili, au kuna wengine wanauza vitabu lakini wanasema kila watakaonichangia hizo 10,000 10,000 watapata na t-shirt au CD ya kitabu changu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo
Na nimeona kweli pia uchangiaji wa namna kwa maana ya CD kwenye muziki kwa mfano, kazi za sanaa. Ndio.
sasa hatua ya mwisho ya kuchangia ni ile ya mkopo, ambayo mimi tuna wazo la pamoja tunataka tulifanikishe, lakini namna pekee ambayo naweza nikafanya wazo langu ni kwa kuchukua mkopo.
Ndio. Mm. Ndio.
Hiyo ina makundi mawili.
Ndio.
Aidha mimi nataka nifanye kitu cha milioni 10 tena, mfano rahisi wa huo, pengine hicho kitu ni mashine.
Ndio. Ndio.
Wewe una milioni 10 iko nyumbani, unafikiria wapi pa kuiweka.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukasema okay, mimi nitatoa milioni 10, lakini baadaye mtanirudishia pesa yangu kwa riba ya 10%.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mtu anakuwa mnakuwa mna contract kabisa kwa pamoja.
Mm.
Sisi kama platform ambayo tumeanza kuimplement ile wazo Tanzania, kwa Mwaka wote wa kwanza tulioanza nao mwaka jana tumefanya donation, michango ya kawaida kwa watu wanaofanya.
Ndio. Ndio. Hii michango ya kawaida hii ndio. Hamjaingia kwenye kuleta mitaji ya biashara, hapana.
Tulijaribu kampeni moja kama ni trial, na kwa kweli ilipata changamoto, lakini
Na natuelewe kampeni kwa sababu nimewahi kuandika mimi mambo ya kampeni na nini, mtu akuelewa vizuri akafikiri ni hizi kampeni za kisiasa.
za kisiasa, sawa sawa.
Hebu tueleze kidogo, kimsingi tunazungumzia kampeni hapa, tunazungumzia kwamba kuna issue fulani, kuna jambo tunataka tulifanyie kazi.
Yes. Kwa hiyo sisi, yes, lile tukio au jambo. Kwa hiyo kwenye platform yetu tulifanikiwa kupata hizo matukio au kampeni zilikuwa 16, lakini 10 ndio tulizokuwa tumeziweka kwenye platform na ziliweza kuchanga zaidi ya milioni 21 mpaka sasa.
Ndio. Ndio. Aha. Aha, ndio.
Kwa hiyo pesa zote milioni 21 ndani ya miezi 11 ziliweza kuchangwa. Kwa hiyo ina maana watu wanaweza wakachangia.
Ndio. Wanaweza wakachangia.
Kwa kama tungekuwa tumewafikia watu wengi zaidi, pesa ingekuwa ni zaidi.
Mimi kuweka takwimu kwa sababu niko kwenye magrupu mengi sana ya WhatsApp, lazima nikiri.
Sawa sawa sawa.
Hata lakini na muda wa kufanya kazi vile, msifikiri napotezea muda kule zaidi hata 20 pengine.
Sawa.
Na kati hayo kuna hii michango ya misiba, kuna michango kwa mfano mimi nakotoka mimi parokiani kwangu kwa tuliadhimisha jubilei ya miaka sijui 100 kitu kama vile. Tumechanga fedha nyingi sana, wagonjwa tumewasaidia, tumechanga mpaka kufikia milioni 20, watu mwingine milioni mia ngapi. Na naanza kuzitazama kwa jicho la crowdfunding, kuangalia ile tunachosema nyinyi mnasema success rate, kwamba kwa kila kampeni moja tumepata kiasi gani. Tulitaka shilingi 10, je, tumepata shilingi ngapi?
Tumefikia wapi?
Na mimi naanza kama nikwambia, kuna mwanafunzi wangu ambaye anafanya utafiti kwenye hili, nataka kunampa kazi sasa aanze kuanalyze ile data, aanze kuzifanyia uchambuzi. Katika milioni 10 asilimia nani ametoa kiasi gani, aliyetoa kabisa ametoa kiasi gani, aliyetoa ndogo kabisa ametoa kiasi gani, hawa watu wanahusiana vipi? Pale ambapo tunachanga tukiwa na watu tunaofahamiana, labda pale pale kazini kwetu Mzumbe, je, tunachanga zaidi pale ambapo ni lili group tu wala hatufahamiani. Group moja watu mimi nisoma nao Mzumbe, tunaita wana IDM, ni tunachangiana harusi, vifo, kutibu baadhi ya wenzetu na kadhalika.
Sawa sawa.
Ni watu tunafahamiana, lakini tumekutana mara ya mwisho, yani tulisoma pamoja, tuzungumzie miaka pengine 20 na kitu iliyopita. Kwa hiyo najaribu sasa kufanya analysis kuona hii crowdfunding
Sawa sawa. Kwa kiasi gani watu wanapokea? Ndio. Kwa sisi baada ya ule mwaka wa kwanza kufanya, nimefurahi kwa sababu na sisi pia tulipitia michango yote, tukaangalia success rate ilikuwa ni 4%.
ndio. Ndio. I see.
Alafu kuna mtu kampeni moja ambayo ilifanya vizuri ilikuwa ina 40%.
Aha.
Ili raise 40% ya ambacho ilikuwa imetaka ku raise.
Mlitaka shilingi 100 mkapata hapo 40.
Yes, 40,000. Kwa hiyo tukafanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo data kama hizo zilitusaidia, na mwisho wa mwaka tulikaa na kampeni au miradi minne ambayo ilikuwa ikichanga, kujifunza kutoka kwao,
Aha.
walipitia uzoefu upi, walijifunza nini na kitu gani kifanyike kuboresha.
Kwa nini mnasema miradi iliyochanga? Kwa sababu nilifikiri nyie ndio mnaochangisha au nyie ni jukwaa tu mnatoa.
No, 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 hapana. Sisi ni jukwaa tu.
Ni jukwaa tu.
Kwa hiyo kama kuna watu wawili, mimi na wewe, wewe ndio mimi nimeweka ombi langu kwenye mtandao, wewe unakuwa umeona, unaweza ukaja ukachangia.
Yeah. Ndio.
Uzuri wa kutumia mitandao au majukwaa ya mtandaoni ni kwamba kila kitu kinaonekana wazi.
Yeah.
Swali lako la msingi lilikuwa nini kifanyike, lakini hii ndo crowdfunding yenyewe.
Yeah. Ndio.
Kuna vitu ambavyo lazima vitokee ili jamii iweze kukubali.
Ndio.
Kwa watu wa kawaida kuchanga, watachanga zaidi kwenye mambo ya kijamii kwa sababu wanaguswa moja kwa moja au yanaenda kuwasaidia wao.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tukisema daraja limevunjika, alafu watu wanaopita kila siku wachange hata shilingi 100 100 tu, kwa maana wakiwa watu 1000 ni pesa nyingi itapatikana moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa biashara sasa za watu binafsi, hizo basi ni lazima yule mtu anayeweka aangalie namna ya kuwarudishia kitu fulani wale wanaochanga, kwa sababu yeye anawekeza kwa ajili ya faida binafsi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama unamsaidia, pengine wewe basi na wewe upate faida binafsi. Ndio maana kuna ile aina ya pili ya kumpa mtu sehemu ya biashara au kupokea mkopo utarudisha na faida, au walau basi akichanga umpatie kitu fulani.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Kwa hizo ndo zinakamilisha aina zile nne.
Nne, ndio.
Lakini kitu cha msingi zaidi sasa kwa watu ambao wanaendesha hii mifumo, inabidi waweze kuangalia kuongeza credibility, si kwa neno Swahili, uaminifu kwenye majukwaa.
Yeah, uaminifu kitu kama vile, kwa sababu uaminifu kwa kweli ni muhimu sana kusudi mimi niweze kutoa fedha zangu nikupe wewe.
Ndio maana na watu waendelee kuamini, kwa sababu akitokea mtu ambaye yupo kwenye platform, aidha mtu anayeendesha huo mfumo au watu walioweka mahitaji yao kwenye mfumo wakiwa na udanganyifu, Watu wote wataanza kuona kila kitu ni cha udanganyifu.
Ehe. Ndio. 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 Inaharibu. Yeah, inaharibu, inaharibu.
Ni kama sasa hivi kuna kiwimbi lilikuwepo zamani, kutuma pesa kwa M-Pesa ni wizi, udanganyifu.
Mm. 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 Mm.
Watu wakaenda taratibu, lakini hizi watu wengi wanatumia.
Wameelewa. Mimi nakumbuka M-Pesa zilivyoanza.
Japokuwa
Okay, niseme hizi fedha za kupiga simu kusudi nisizungumzie kampuni mojawapo.
za mtandaoni. Yes.
Kuna mtu asema bana, ni fedha ziko huko juu juu za mtandao zinaibiwaje?
Hauwezi kuamini.
Ilichukua muda kwa kweli mtu kuamini kwamba mimi nitamlipa kwa kutumia M-Pesa. Sasa sina mengine ya kusema, alafu yeye atazipata. Ilitumia muda sana. Akasema inakuwaje fedha zije kwa hewa, unajua eh?
Lakini sasa hivi ni kitu ambacho kinaendelea, japokuwa kuna watu bado wanatuma tuma message za kudanganya danganya watu, lakini kwenye hili swala la crowdfunding pia lazima watu ambao wanaanzisha hizi majukwaa na wajitokeze, yawe mengi, lakini kuangalia watu ambao wanaweka kampeni, kuwa na utaratibu wa kuzipitia na kuhakikisha kwamba hizi ni za kweli, ili pia kutokupunguza udanganyifu ambao utawavunja watu moyo, kwa sababu kwa hiyo hizi platform zinaweza zikasaidia kuleta uwazi, lakini pia kadiri uwazi unaongezeka watu watazidi kupata moyo kwamba kumbe mimi nachokitoa kinafika na kinaenda kufanya kazi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Yeah. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Kinafika. Eh.
Alafu sehemu ya pili sasa, pengine na serikali, mara nyingi vitu vipya vinavyokuja hasa hivi vya kiteknolojia huwa vinakuwa ni vipya.
Ndio.
Kama sasa hivi umeona kuna wimbi kubwa la sheria za mtandaoni, kuna vitu ambavyo vinaeleweka kwa urahisi, vingine tunachelewa kuvielewa au tunaweka maamuzi yenye ukakasi aidha kwa watumiaji au watumiaji wanakuwa wanajitumia vitu vibaya.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Mm.
Kwa hiyo
Ukimsoma na kumsikiliza Jack Ma, lazima Jack Ma alisema, Mchina huyu matajiri, alisema ni vizuri ukaanzisha vitu wakati watu wamelala, ukaanzisha vitu wakati serikali imelala. Ukisubiri mpaka serikali ije, mpaka watu waje waamke, waone, wakubaliane nacho, it will be too late, eh?
Yes, kwa nafikiria tuendelee kufanya, lakini pia wakati muda unazidi kwenda, basi tuendelee kuangalia namna nzuri ya kuregulate, kwa sababu serikali haitakiwi kuwa mbali, pengine iwe karibu, pengine kama ninyi ndo wataalamu na wasomi mkiendelea kufanya tafiti na mkishirikishwa kwenye kuandaa hivyo vitu, itakuja kusaidia, kwa sababu kwa uangalizi wa mamlaka za nchi na wataalamu na sisi ambao tunatengeneza hiyo mifumo, tukiweza kuwa waaminifu na credible sisi wenyewe, basi jamii itaamini.
Yeah. Mm. Mm. Yeah, mamlaka dhibiti ni muhimu sana. Ndio. Yeah. Mm. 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 Ndio. Eh. Mm. Ndio. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Jamii ikishaamini, watu watakuwa wanajisikia raha.
Mm.
Mimi nikiona kuna biashara ya mtu nakuwa najua basi naweza nikawa sehemu ya biashara, kama ni jambo la mgonjwa basi nikasaidia na ile pesa ikaenda kufanya hayo mambo.
Yeah. Ndio. Yeah. Mm. Ndio. Yeah. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu kwa maana katika uchumi na biashara kati ya vitu ambavyo tumewahi kuzungumzia ni hiyo uaminifu, kwa maana kwamba haya majukwaa tusije tukayaacha yakatumika kama sehemu ya tunasema money laundering kwa mfano.
Yes.
Fedha zimepatikana huko kwa wizi, kwa rushwa, kwa kukwepa kodi, kwa trafficking ya human, alafu zikaja zikatakasishwa.
Alafu zinapita zinaingia kwenye
Kuna kijana hapa anaitwa Dr. Muba, akija anatumia hilo neno takasishwa, zikaonekana kama ni fedha safi. Kwa hiyo kwa kweli mamlaka dhibiti lazima iwepo.
yeah.
Kwa at some point lazima serikali iingilie, lakini tutaomba kuwe na tunaita smart regulation.
Yeah.
Isiwe ni unajua ukileta udhibiti mkubwa mno nao unafanya tuna drag, unafanya tunaenda taratibu mno.
Kuna
Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri ni sisi wadau kuwa waaminifu. Kitu tunaitwa kwa kutumia neno la wenzetu ambapo Bwana Lupogo hata akipenda crowdfunding, lakini kwa Kiingereza hapa upatikanaji wa, kwa Kiswahili samahani, upatikanaji wa fedha za uwekezaji kutoka mitandaoni. Shukuru sana.
Asante sana.
Na kipindi cha leo kama kawaida kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi Chuo Kikuu Mzumbe, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara, ambapo kati ya mambo tunataka kuanza kufanya sasa ni utafiti wa hali ya juu kuhusiana na hiki kitu crowdfunding kusudi iweze kuleta manufaa kwa Watanzania. Tunashukuru sana.
Asante.
Asante. Nashukuru sana.
Asante. Asante.
Nashukuru sana.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.